Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji,
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Nikiripotia Shamba Shape Up, mimi ni Carol. Dunia mzima imekuwa ikikumbana na janga la mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeleta mafuriko, ikafanya pia watu wakakosa chakula cha kutosha. Leo niko katika shamba ya Wilfred na Penninah na tunataka kujua jinsi ambavyo hawa wakulima wanakumbana na lakini jamani, karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Kigui iliyopo katika kaunti ya Meru.
Kwa majina naitwa Penninah Gacheri Mwenda. Mimi ni mkulima. Pia mimi ni mama na bibi. Nimekuwa nikifanya ukulima kwa miaka 3. Kitambo nilikuwa msichana wa mjini, tukahamia huku ushago. So nilianza kama hobby, alafu with time nikakuja kuona naweza ifanya kama biashara. Mimi ni mfugaji wa kuku, wa ng'ombe na pia mbuzi.
Penninah!
Yeah. Hey, habari za hapa?
Nzuri sana.
Uko salama?
Jambo, jambo.
Salama kabisa. Karibuni Meru.
Asante sana.
Tuni, tukiangalia Penninah, unajua kai ni kama ni mkulima. Wewe ni mkulima kweli?
Mi ni mkulima.
Changamoto zozote?
Changamoto ni kupata chakula ya ng'ombe, juu huku shamba ni kidogo kidogo, alafu na bei ya chakula ya kuku imepanda sana.
Haya basi, tumefika hapa na tumekuja na kina nani, Karo?
Hapa sisi hutembea na wataalamu, hatukuji peke yetu. Tunahakikisha kwamba wakati tunatoka hapa, hizo changamoto ambazo umezitaja tunajaribu kabisa kadri ya uwezo wetu tuweze kuzitatua. Sawa sawa.
Okay.
Uko tayari?
Niko tayari
Haya,
Kabisa.
kabisa.
Haya.
tunarudi.
Haya.
Haya, Karo, twende.
Sawa, twende. Katika ufugaji wa ng'ombe ni muhimu sana kuzingatia uzalishaji ili kuboresha mifugo wako. Kusaidia katika kuboresha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa Penninah na Wilfred, tumemuita Steven Kanyi kutoka CKL Africa. Penninah, hapa umekuza ng'ombe na kupatia maziwa kiasi gani?
Yeah. Lita 16.
16 kwa ng'ombe wawili?
Ng'ombe mmoja.
Mmoja. Yupi?
Huyu anaitwa Keri.
Keri. Na mwenzake?
Hana jina.
Wacha tumuite Nameless basi.
Sawa.
Na ungependa kupata maziwa zaidi?
Ndio.
Kama ngapi?
30, 35.
Aha.
Kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa kuzingatia na tuyaangalie vizuri. Ya kwanza nimeona kuna misumari mingi sana ambayo unaona. Ya pili, ile nyumba ambao wanakaa haiko mzuri sana, haiko smooth sana. Kwa hivyo ni vizuri urekebishe kwenye ng'ombe anakaa. Alafu maji ambao wanakunywa si safi. Kwa hivyo ni vizuri unaosha hiyo tanki ya maji, alafu maji inawekwa maji safi kila siku. Alafu nimeona lishe ambao wanakula ni vizuri uzingatie kuwapatia balanced diet ama chakula ambacho kimesawazishwa vizuri. Kwa chakula mzuri tunamaanisha akule chakula kama silage ambayo imetengenezwa ya mahindi, akule vizuri, aweze kukula hay, alafu aweze kukula chakula kama dairy meal, alafu akule chumvi mzuri ndio uweze kupata maziwa zaidi.
Sasa Penninah, ningekuuliza hawa ng'ombe wako uliwatoa wapi?
Keri tulikuwa tumenunua
Mlinunua wapi?
huku tu.
Aha.
Nameless ni mtoto wa Keri.
Ana miaka ngapi?
2.
Unaona kama iko sawa ama kuna shida mahali?
Kuna shida mahali.
Kwa sababu saizi anafaa kuwa ako na watoto pia.
Ng'ombe mzuri anapaswa kuingia kwenye joto akiwa na umri wa takriban miezi 15. Nameless amepitisha sana muda. Kanyi, shida iko wapi?
Yes. Shida moja ambao iko sana sana ni wakati ambao tunazalisha hawa ng'ombe. Kwa sababu kile ambacho tunafaa kuangalia, kuzingatia, tunataka kuyasawazisha mambo ya kizazi ambacho utapata.
Isha. Naam.
Uweze kupata ng'ombe ambao wako na maziwa mingi, na ng'ombe ambao hawagojeki haraka haraka, na ng'ombe ambao wataishi sana kwa zizi lako wakitoa maziwa.
Penninah, pengine ningekuuliza Keri, mulimzalisha vipi?
Tuligundua ako kwa joto, tukaita daktari, akakuja
Kwa hivyo mbegu ni daktari alikuja nayo. Na mjue alitoa wapi?
Hatujui.
Ni vizuri uzingatie kuchagua ng'ombe ama kuchagua mbegu ambazo unataka kwa ng'ombe wako kupitia kitabu cha Bull Catalog cha CRV. Kitabu ya CRV ya dume ni kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kupata ng'ombe ambao wanatoa maziwa zaidi, ng'ombe ambao wanakula chakula kidogo lakini wanakupatia maziwa mingi na wagojeki sana, na wataishi kwa muda mrefu katika zizi lako.
Orodha ya madume CRV Catalog inakupa machaguo ya madume mengi ya kuchagua kutokana nayo. Inakuonyesha viwango au uwezo wa kila dume, ikikuruhusu kuboresha uzalishaji wa ng'ombe wako.
Kwa mfano, ukiangalia hapa kuna dume anaitwa Jupiter, anadumu sana kwa zizi, alafu anatoa maziwa mingi, na kwa sababu kuna ng'ombe ambaye ako hapa anaitwa Nameless ambaye amekaa sana bila kuja kuleta joto. Huyu ng'ombe Jupiter, wale watoto ambao wanatoka kwa huyo ng'ombe wanaweza kupata joto kwa haraka na wanaweza kuweka mimba vizuri. Na ng'ombe kama huyu ambaye anaitwa Nathan, naye huyu tunaona ni ng'ombe ambaye anatoa maziwa zaidi ama anapeana maziwa zaidi hata kuliko huyu mwingine. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaweka mbegu uzingatie kutumia kitabu cha CRV Bull Catalog ama kitabu cha kuchagua mbegu. Na ukifanya hivi utapata ng'ombe wazuri, ng'ombe ambao wanatoa maziwa mingi, ng'ombe ambao watakuwa wanakula chakula kidogo lakini wanakupea maziwa, ng'ombe ambao watadumu sana kwa boma yako, ng'ombe ambao watakuwa na afya mzuri. Kwa hivyo zingatia umuhimu wa kupata kitabu cha CRV Bull Catalog.
Hapo nyuma sikuwa najua ati naweza chagua ile breed ya ng'ombe nataka, but sasa nimesoma juu in future nataka kuwa na zile breeds mzuri zenye zinatoa maziwa mingi.
Kwa kushauri wa mtaalamu, ni muda sasa wa kuanza kazi, kukarabati banda la ng'ombe.
Wadudu na magonjwa ni changamoto kubwa mashambani mwetu, inatubidi tuwanyunyizie, lakini wakati mwingine wanapata ukakamavu. Je, tufanyeje?
Changamoto kubwa ambayo nimepata ni wadudu kukua resistant kwa madawa, so inabidi ununue dawa utumie safari ya kwanza, safari ya pili ndio hao wadudu waishe. So hiyo imekuwa challenging sana.
Benson Gige kutoka AAK Grow yuko hapa kutuambia mengi kuhusu kuhakikisha kwamba wadudu na magonjwa hayajengi ukingamano dhidi ya madawa tunayotumia. Bwana Benson, hii ni changamoto kubwa sana kwa wakulima.
Ndio.
Wananyunyizia madawa katika mashamba zao, lakini wadudu hawafi. Sasa shida iko wapi?
Inaweza kuwa sababu zingine nyingi kulingana na ile dawa anatumia, lakini sababu ambayo inaweza kuwa ya kustua kabisa ni wale wadudu kupata uzoefu wa ile dawa ambayo mkulima anapiga.
Wanapata ukakamavu hata ukipiga dawa namna gani.
Ndio, wamekuwa sugu. Ndio.
Ni kipi haswa ambacho kinaleta huo ukakamavu, Bwana Benson?
Ndio, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza sababisha hali hiyo, lakini cha muhimu zaidi ambacho kinaweza kuwa cha kupatia mkulima wasiwasi ni wale wadudu kupata uzoefu wa ile dawa ambayo unapiga. Ukipiga dawa aina moja kwa kurudia, ama ukipiga hii wiki, unaporudia tena mara nyingine unapiga dawa ile ile, wale wadudu huwa wanapata huo uzoefu. Na huo uzoefu huwa uko ndani ya kila wadudu. Acha nifafanue. Kwa kila wadudu 100 unaweza kuta kwa mfano wadudu 5 Wako na ule uwezo wa kustahimili ile dawa kiasili.
Wamezaliwa nayo.
Wamezaliwa na huo uwezo wa kustahimili ile dawa. Aina hiyo spesheli ya dawa. So unapopiga dawa mara ya kwanza utaua wadudu 95, 5 wabaki. Hawa watano wanapozalishana kizazi kipya wafike tena 100, utapata badala ya 5 kuwa na huo uwezo watakuwa wameongezeka wakakuwa 10, wako na huo uwezo wa kustahimili hiyo aina ya dawa. Unapopiga dawa tena mara ya pili utaua 90, wabaki 10. Hawa 10 wakizaana wafike 100, upige dawa unakuta pengine sawa wamefika 20. So unaona ile idadi ya wale ambao wako na huo uvumilivu inaendelea ikifanya nini? Ikiongezeka.
Hapo tuko sawa? Wacha basi tufafanue. Ukichukulia kwa mfano wadudu 100, takriban wadudu 5 kati yao wanaweza kuwa na ukingamano au kinga ya asili dhidi ya viwadudu. Hawataishi hata baada ya dawa na kuzaana hadi kufikia 100. Sasa 10 kati yao watakuwa na ukingamano wa asili na kuendelea na aina hiyo ya ukingani mpaka kufikia idadi kubwa itokanayo na aina hiyo ya ukingamano kwa hiyo dawa ya wadudu.
Na ndio sasa unaanza sasa kuona dawa yako haifanyi nini? Haifanyi kazi. Yeah.
Sasa mkulima afanyeje?
Kuna mbinu tofauti ambazo mkulima anaweza tumia, lakini cha muhimu kabisa kama umeamua kutumia madawa ya shambani ni kubadilisha aina za madawa ambazo unapiga shambani. Dawa huwa zinafanya kazi kwa njia tofauti. Kuna dawa ambazo zinazuia wadudu kutengeneza nguvu. Kwa hivyo ukipiga ile dawa wanakuwa wadhaifu na wanakufa. Pia kuna madawa ambayo inakuwa ni sumu kwenye tumbo yao, wanapokula ile sumu inawadhuru na wanakufa. Alafu pia kuna madawa ambayo inazuia vizazi vya wadudu kuendeleza. So unapopiga dawa hawazaani kwa wingi kama vile wanafanya kwa kawaida. So unapobadilisha aina za dawa ambayo unatumia, unakuwa unaweza kuzuia ule uvumilivu kutokea kwa wadudu. Ndio.
Unapobadilisha dawa ya wadudu unayotumia, hii dawa mpya inapunguza hii idadi. Hivyo, ukiendelea kubadilisha kila msimu, idadi ya wadudu itapungua. Kumbuka kusoma na kufuata maelezo kwa makini ili kupata matokeo mazuri kutoka kwenye dawa za wadudu.
Nitajuaje hii dawa fulani nimenunua itaua wadudu kwa njia gani?
Kwa kila kibandiko cha dawa utakuta kuna maelezo ambayo yamepatiwa na mtengenezaji wa hiyo dawa kuhusu vile hiyo dawa inafanya kazi. Zaidi ya hapo, unaposoma kibandiko unapata jina ile sumu ambayo iko kwenye hiyo dawa, na hiyo ndio pia unafaa ubadilishe kila mara unapopiga dawa.
Bwana Benson, yapi mengine ambayo yanasababisha madawa yasifanye kazi vizuri katika shamba?
Njia kuu ambayo nimefafanua ni hiyo ya wadudu kuwa na uzoefu wa kuzaliwa, lakini pia kuna njia ama kuna sababu zingine ambazo zinafanya dawa isifanye kazi kama inavyotakiwa. Ya kwanza ni unapopiga dawa katika stage ya wadudu ambayo haifai. Nikipatiana mfano kama fall armyworm kwa mahindi, huwa wako na watoto daraja 6. Unapopiga daraja ya kwanza, ya pili hadi ya tatu, huwa dawa inaweza kupenya rahisi kwenye ngozi yao na wanakufa. Lakini unapopiga daraja ya 4 hadi ya 6 ya watoto, unakuta wamekomaa kidogo na ngozi yao imekuwa ngumu, kwa hivyo dawa haipenyi vizuri. Na unakuta dawa haitakupatia matokeo ambayo ulikuwa unatarajia. Kwa hivyo ni muhimu sana pia mkulima achague wakati mwafaka wa kupiga ile dawa. Kuna njia ambazo ni za kiasili kama kufanya crop rotation. Pia kuna njia zingine kama kuweka spacing inayofaa kati ya mmea moja hadi nyingine, na pia kunaweza tumia mitego ambayo inanasa wadudu. Hizi njia si za kikemikali, lakini pia zinasaidia kupunguza idadi ya wadudu na inapunguza kipimo cha dawa ambacho mkulima anapiga.
Kutumia mbinu isiyotumia dawa za wadudu pia kunaweza kupunguza idadi ya wadudu. Kujifunza zaidi kuhusu hili, wasiliana na iShamba.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Tunatarajia kupungua kwa kiasi cha mvua nchini. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini zitapata kiasi kidogo sana cha mvua, chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii inajumuisha Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, Garissa, Kitui, Makueni na Kajiado. Hata hivyo, Meru na Tharaka zitapata mvua ya wastani inayofikia milimita 50 katika wiki. Kaunti za Pwani zitapata mvua kidogo ya hadi milimita 15 katika wiki. Hii itajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Taita Taveta na Tana River zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Katikati mwa Kenya kutaendelea kupata mvua kubwa inayofikia milimita 75 katika wiki. Hii mvua itanyesha katika kaunti za Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na vilevile Kiambu. Nairobi itapata mvua ya hadi milimita 25 wiki hii. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kunatarajiwa kupata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii itanyesha Pokot Magharibi, Samburu, Trans Nzoia, Marakwet, Baringo, Nandi, Kericho, Nakuru hadi Narok. Hata hivyo, sehemu kubwa ya Turkana itapata mvua kidogo inayofikia milimita 15 katika wiki. Katika mikoa ya Magharibi na Nyanza kutakuwa na mvua ya wastani inayofikia milimita 50 wiki hii. Hii itanyesha Bungoma, Kakamega, Vihiga, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, Nyamira hadi Kisii. Mkulima, karabati mifumo ya maji iliyokauka, mitaro, mifereji na mabwawa ya maji ambayo yamejaa tope ili kusaidia kuboresha mifumo ya maji. Huu ni muda mzuri kukagua wadudu na magonjwa katika mimea yako, kwani mvua inapungua katika maeneo mengi ya nchi. Pia, hali ya hewa inapobadilika, kesi za magonjwa ya kuvu huongezeka. Dhibiti kwa kupulizia dawa za viua kuvu au dawa ya kuvu iliyopendekezwa. Kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa wa kina na dondoo zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711082606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Ukarabati wa banda la ng'ombe unaendelea vema.
Yanayojiri baada ya mapumziko.
Tunafanya ziara ya mkulima kwa mkulima. Na ni uzito gani mzuri wa kuku wakati wa kuuza? Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika awamu hii tunaenda matembezi kujifunza kutoka kwa mkulima mwenye uzoefu mkubwa.
Lakini kwanza tunajifunza kuku wako wanatakiwa kuwa na uzito gani unapomuuza.
Unapofuga kuku kwa sababu ya biashara, kuna uzito ambao unahitajika sokoni. Hutaki wawe wakonda au wanene kupita kiasi.
Nilianza na kuku kidogo tu za kienyeji. Nilikuja kuona naweza nunua kuku wakiwa na siku moja na brood alafu nauzia wakulima. Nikaamua nichukue hiyo risk na nunua kuku akiwa na one day, naweka mpaka mwezi moja, alafu sasa nauzia wakulima waende walee.
Rispa Wangare kutoka Kenchic yuko hapa kutusaidia kuelewa jinsi tunavyoweza kupata uzito bora kutoka kwa kuku wetu. Penninah, sasa hapa naona umeweka kuku. Umeweka kuku ngapi?
Saizi niko na kuku kama 300 hivi.
300. Ulianza na hiyo kuku 300?
Hapana, nilianza na kuku kama 20 hizi za kienyeji, zikaendelea kuzaana, nikaziuza, nikasikia habari ya Kenbro, nikaanza kuzinunua. So nazinunuanga na brood and then I sell at one month.
Unauza na mwezi mmoja. Kwa kila mkulima huwezi kosa changamoto. Pengine ungetueleza kwa kifupi changamoto ipi ambayo unakumbana nayo?
Changamoto ni bei ya chakula, bei ya chakula ya kuku iko juu na pia magonjwa.
Kuuzwa kwa mwezi mmoja ni vyema kwa yule mkulima mwingine mwenye atataka kuendeleza. Nimeona jinsi amejenga majumba yake. Upande wa hewa, kuku wanapata hewa ya kutosha, amejenga vyema na pia kule ndani wako sawa. Kile nimeona tu tofauti ni kwamba unafuga pia ndege wa aina ingine ambao ni kanga. Kuchanganya kuku wa aina tofauti huleta shida katika mahusiano ya magonjwa. Kwa hivyo ni vyema kuwaweka kando kidogo, na pia kwa sababu wale hauwapei chanjo, kwa hivyo inakuwa ni madhara kwa kuku wako.
Sasa hao ambao unawauza wakiwa na kilo kama ngapi hivi?
Hiyo sijui vizuri.
Unapima tu hivi. Rispa, umri wa mwezi mmoja, huyu kifaranga anafaa kuwa na kilo ngapi?
Kwa mwezi mmoja anafaa kuwa na gramu kama 300 hivi.
Tunaweza pima moja watatu kisha tukajua uzito walio nao kama unatosha huo umri ambao wako nao kwa sasa.
Tunaweza kuwapima saizi?
Yeah.
Haya, sawa.
Asante.
Wakiwa na mwezi mmoja, kuku wa kienyeji aliyeboreshwa wa Kenbro anatakiwa awe na takriban gramu 300.
Gramu 300 hiyo yatosha. Gramu 250 hiyo iko chini kidogo. Sawa.
Kuku wengine wana uzito mzuri, lakini wengine hawana.
Hiyo iko chini kidogo.
Labda hii inatokana na malisho. Sasa niambie, wewe huwalisha nini hawa kuku wako?
From day one nawapea starter crumbs, kutoka wiki 2 nawapea chick mash.
Na unawapatia kiasi gani?
Huwa sipimi, napea tu na macho.
Kwa wiki 4 za mwanzo, walishe vifaranga vya Kenbro Starter Mash. Watakula gramu 20 hadi 35 za Chick Starter Mash kwa siku. Ukihakikisha muda wote kuna lishe katika kilishio na maji kwenye kinyweo. Hii itahakikisha kuku wanafika takriban gramu 300.
Hapo huyu kuku ataweza hata kujikimu maradhi na pia ataweza kustahimili changamoto zile zote atapata katika ule ufugaji. Katika ufugaji bora wa kuku, cha muhimu ni utunzaji wa afya yule kuku. Sana sana tunapozingatia chanjo. Tutakupatia program ya chanjo ambayo inaanza siku 12, tutawapatia Newcastle, kisha tunaendelea katika kila stage tunawapatia chanjo yake ndio aweze kuwa na uwezo wa kustahimili magonjwa na pia akawa na uwezo wa kukua vizuri. Naam.
Mara tu unapata vifaranga wako kutoka kituo cha Kenchic Poultry Center, wanakuja tayari na chanjo ya kwanza ya Marek's, Newcastle, Infectious Bronchitis na Gumboro. Kituo kitakupa taratibu za chanjo ufuatilie.
Mambo mapya nilijifunza na Kenchic, kuna kiwango kuku anafaa kukula kwa siku. So hiyo siku anazingatia sana, but nilisoma na au expert wa Kenchic.
Banda la kuku liko katika hali nzuri, isipokuwa tu mapazia ndio yanahitaji kufanyiwa kazi. Muda wa kukarabati. Haya yakiendelea,
Ukarabati wa banda la ng'ombe unaendelea, lakini bado kuna mengi ya kujifunza. Unaweza kuwa na ng'ombe mzuri, kizazi kizuri na pia nyumba mzuri. Na je, ubora wa maziwa na utunzaji wake? Two Scales wanawasaidia wakulima kwa kuwafundisha na kuwaunganisha na masoko. Tumemuita Joel Mawira, mtaalamu wa ng'ombe wa maziwa kutoka Policy and Market Options PMO, kuja kumsaidia mkulima wetu kuboresha katika kiwango cha kushughulikia maziwa. Wewe unaonekana umeng'ara kabisa, we mweupe kama malaika, kumeendaje?
Kwa ajili ya kuwa na usafi katika kushughulikia ng'ombe, lazima ukae msafi. Unahitaji kuvaa vazi nyeupe kama hili, gumboot kama hizi.
Penninah, wewe unavaa hivi
Navaa hivyo lakini sio nyeupe.
mavazi mazuri na masafi. Haya basi, hebu tuelezee wakati unapoenda kumkama ng'ombe wako unatumia hatua gani kuanzia mwanzo hadi mwisho?
Ng'ombe wangu namkamua mara mbili, asubuhi na jioni saa 12. Natumia maji lukewarm, natumia towel na milking sieve.
Unakuanga vitambaa ngapi kwa ng'ombe moja?
Kitambaa moja.
Hii shirika letu la Two Scale tukishirikiana na Meru Dairy tumekuwa tukifundisha wakulima mambo ya maziwa safi. Niko na mkulima mmoja ambaye tumekuwa tukifundisha, alianzia kidogo, mkulima mdogo, sasa amefika mahali unaweza soma jambo pale.
Ungetaka tuende tukamtembelee huyo mkulima?
Yeah.
Haya basi, Bwana Joel, tupeleke huko, tuende tukamwone.
Basi twende nikuonyeshe.
Tunaenda kumtembelea mkulima anayefanya vyema akiwa chini ya mwongozo wa Two Scale. Tunatumaini kujifunza mengi kutoka kwake.
Hata kama Tony hayupo, kazi inaendelea. Wilfred, mume wa Penninah, yuko hapa kutusaidia kwa ng'ombe.
Tumefika katika shamba la Helen na kwa kweli mambo hapa yanapendeza.
Helen.
Yes.
Jambo Helen.
Jambo sana. Karibu sana Penninah.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Haunikumbuki? Ulikuwa mwalimu wangu wa home science.
Kikomene Girls.
Yes.
Hii karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi.
Hata mimi nimefurahi.
Karibu.
Sikujua naenda kutembelea shamba ya mwalimu wangu wa high school and it was very interesting.
Helen anatutembeza katika shamba lake nzuri na kutuambia jinsi alivyoanza pole pole.
Na nianza na ng'ombe tatu. Blackie alikuwa tu na ndama ya kwanza. Ule mwingine alikuwa anatarajia ndama, alafu na huyu mwingine alikuwa mdogo.
Oh.
Yes.
Haya, sasa kwa kile kilichotuleta hapa. Helen anatuelezea mchakato wake wa ukamaji.
Kwa huu ukulima wa ng'ombe, usafi ni key. Kwetu kukamua tunatumia vitambaa mbili. Hii unaona ni colored lakini ni clean. Inasafisha the under ya ng'ombe. Kwa sababu saa ingine tunakuanga na ng'ombe zingine zinazichafua sana. Alafu hii ni ya teats pekee, ya ku clean the teats na ku rinse the teats. Tunaitumia before milking and even after milking. Inatumiwa tu kwa ng'ombe moja. Unatumia kwa ng'ombe moja, alafu unaweka kwa maji ikiwa na sabuni na disinfectant, alafu tunaosha baadaye. Before akamue, tuna test for mastitis. Na tunatumia hii kidude na hii ndawa inaitwa CMT ndio tunatumia. Kama ni kuota moja imegonjeka, sasa hiyo kuota ndio unakamua separately. Na kama ni zote, maziwa yote unamwaga na unatreat ng'ombe.
Na utakuwa ukipima kila wakati kupima mastitis.
Si lazima upime kila wakati. Maziwa especially ukikamua ime reduce by 1 liter, 1 liter is too much. Ama 2 liters, ama uone si hivyo ana produce, ni vizuri ku rule out mastitis. Hata kama anaonekana healthy. Yes. Then anakamua. Tunatumia aluminium kwa sababu aluminium kuisafisha ni rahisi. Yes. Haifichi uchafu. Akishakamua analeta maziwa, alafu analeta kwa mashini hapa, anapima. Alafu anaweka hapa, na unaona hapa kuna kichungi. Na alafu nawekelea hiyo kuzuia uchafu.
Baada ya kukamua, mafuta ya kukama hupakwa kwenye chuchu ili kukinga zisikauke na kupasuka.
Kuzuia mastitis. Every time tumia the mastitis dip. Hiyo inazuia mastitis.
Mara tu maziwa yanapokuwa tayari, Meru Central Dairy wanakuja kukusanya, wanakagua kiwango au ubora wa maziwa, watapima. Baada ya kuridhika, wananakili uzito na kuhamishia kwenye mitungi.
Nilisikia nimetiwa moyo kwa sababu hata yeye alianza kama mkulima mdogo. So hata mimi niko na confidence nikifanya yale yote wa expert walinifunza naweza fika mahali amefika.
Tumerudi na kukuta Kamau amemaliza kazi na banda lina mwonekano bora.
Sasa ina hata kiosha miguu. Aha!
Shamba Shape Up, vile wametembea kwangu, mmenisaidia all round, kwa ng'ombe, kwa kuku na hata kwa shamba, na kuna mahali mmeacha kama mmenitengenezea, so nimeshukuru na nawaahidi mtatembea tena na mtaona mabadiliko kwa shamba yangu.
Nimefurahi kuja nikapata mabadiliko na natarajia mkikuja mtapata tumepiga hatua mingi sana mbele, na tumefurahi sana. Karibuni sana tena huku kwetu.
Kim na Munene, mngetaka turudi tena? Siku gani?
Kesho.
Kesho. Haya basi, Karo.
Kwa hivyo sisi kazi yetu hapa tumekamilisha. Twende pia tukajaribu kuelimisha wale wakulima wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo tuonane katika
Shamba Shape Up.